Yeah, mambo vipi? Haha, mchezo super, jichagulie zaidi. Na hii ndio ile siku adhimu ya Jumapili, mwisho wa wiki ambayo inakuwa watu wengi wanaifurahia na kuipenda kwa sababu ni mtonyo, ni pesa tu inaenda kutolewa leo, au sio?
Ndio, ndio, ndio.
Hadi shilingi milioni 10 jioni ya leo inakwenda kugawiwa hapa. Lakini unafanyaje kuipata hilo? Anza na mimi MC Dizomba, niite MC Dizomba alongside beautiful queen.
Hello, hello, karibu sana katika maokoto ambayo yana uhakika. Haya ni matoleo tunayatoa hapa.
Yeah, sure.
Kupitia mchezo Super watu wanaendelea kufaidika, watu wanaendelea kunufaika kila siku na zawadi ambazo zinatoka kupitia mchezo Super. Tayari mwisho wa mwezi huu tumempata Safina kutoka kule Kahama ambaye mwenyewe amejivunia katika Jichagulie Zaidi, amepata kiasi cha shilingi milioni 15 katika zile zawadi za kujichagulia.
Yes.
Akasema uko mbali jamani, mimi nipeni hela nifanye mipango mingine. Kwa hiyo amepelekewa shilingi milioni 15 zake, na bado sisi tunakuambia wewe, nafasi bado ipo kwa ajili yako, kwani kama umekosa hapa, habari njema ni kwamba mambo bado yanaendelea vile vile. Jichagulie Zaidi, kampeni ya mwisho wa mwezi iko pale pale jamani, NB isiguswe.
Yeah.
Lakini hapo tunaendelea. Siku ya jana tumeweza kutoa kwenye Jichagulie mini jackpot ya Jichagulie pale, unajichagulia pia, lakini kuna pesa.
Yeah.
Lakini Jumapili tunasemaga isishikwe, watu wanatakiwa kuokota tu.
Kabisa.
Watu wanatakiwa kuokota tu maokoto, na maokoto hapa kama alivyosema Dizo kwamba hadi milioni 10 zinapatikana. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kushiriki mchezo Super kupitia Airtel, Vodacom, Halotel, hizo zote unaruhusiwa kushiriki. Ingia kwenye menu ya kufanya miamala yako ya simu ya kila siku, katika upande ulipoandikwa lipa bili, utaingia hapo, utaulizwa nambari ya kampuni, utajaza 22 22 23. Kumbukumbu namba utaweka neno ITV au nambari 777. Shilingi 1000 yako itakupatia leo kiasi cha pesa ambacho hatujui bado. Viboksi ndio vitasema hapa, chati ndio itasema wewe kuja kuchagua, au sio?
Sure. Kabisa kabisa. So muda mfupi kabla ya kwenda kuchezesha draw, hem tuende tukaangalie moja ya washindi ambao waliwahi kushinda kutokea kwenye mchezo Super ITV.
Mimi na umri wa miaka 19, mimi mshindi wa milioni 1 kutoka mchezo Super. Kwa nilikuwa naangalia TV, watu wanashinda, sikuamini, lakini nikajaribu kucheza na mimi ndo nikashinda. Nilipigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda milioni 1. Nilipopigiwa simu sikuamini, ila nilivyoendelea kuwasiliana nao nikaamini kwamba nimeshinda. Taarifa nilifurahi sana, nikamshirikisha mamangu mkubwa, nikamwambia kwamba nimeshinda mchezo Super. Malengo yangu kwenye ushindi huu kumiliki kiwanja.
Upewe nini tena? Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Mambo hayo
Kabisa, mchezo Super ni jichagulie zaidi.
zaidi,
Kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana malengo yake. Hatukupangii sisi namna kabisa.
tunapunguza ushauri.
Sasa twende tukachezeshe draw yetu ya kwanza na ya pili, tupate washindi wawili kabla ya kuletewa kibao kati wao wajichagulie, wajipimie ushindi.
Yep.
Wanataka kushinda kiasi gani ni wao wenyewe wataamua.
Sasa tunaenda kuchezesha draw kupata washindi wetu wawili wa siku ya leo ya Jumapili, alafu tutaanza kuwapigia simu na kuwauliza namba zao za bahati ili wapate kufungua vibao na kujua ndani kuna zawadi gani.
Twende kuchezesha draw. Sure. Mshindi wetu wa kwanza usiku huu nambari yake inaanza na 0653 inaishiwa na 111.
Huyo ni mshindi wetu wa kwanza.
Yes.
Tunaenda kuchezesha pia draw ya mshindi wa pili. Naona ambaye namba yake imefanana na hiyo, anaona kabisa oya, amekaa na simu ya moto kabisa, kama yuko live anatizama muda huu hapa.
Anasubiri kupigiwa simu. Nambari ya mshindi wetu wa pili ni 0692 inaishiwa na 638.
Ndiyo.
0692 inaishiwa na 638.
Haya, tunaenda kuwapigia simu.
Yes, washindi wetu wawili hao kuwapigia simu. Tunaanza na yule wa kwanza ambaye namba yake inaishiwa na 111. Tunaenda kumpigia simu sasa.
Na tunashusha chati yetu hapa.
Yeah, kibao kinajitokeza muda si mrefu kuanzia sasa, kibao hicho.
Yes, yebo.
Yeah.
So kwenye kibao kuna namba 1, 2, 3 na 4. Humu ni pesa tu zimejaa.
Ndio.
Anayepigiwa simu yeye ndo atachagua kibao namba ngapi, tukifunue tujue kuna shilingi ngapi, ndio itakuwa ushindi wake.
Safi kabisa.
Safi kabisa. Simu inaenda kuita.
Tunaenda kupiga simu, ya?
Simu inaita.
Habari yako?
Salama, habari.
Safi kabisa, naitwa Dolly, niko na Dizo live kupitia RTV. Umeshiriki mchezo Super?
Nimeshiriki sana.
Hongera sana kwa kushiriki, naomba nikufahamu kwa majina yako.
Naitwa Halima Jumanne,
Bi Halima, unatokea wapi?
natokea Kigamboni. Niko Kigamboni.
Kigamboni. Unajishughulisha na nini na una umri wa miaka mingapi Bi Halima?
Nina miaka 32. Mimi ni muuguzi.
Muuguzi Halima, hongera sana kwa kazi yako ya kuendelea kusaidia wagonjwa.
Asante.
Lakini pia kwenye mchezo Super umebahatika kuwa moja kati ya washindi wa leo ndani ya Jumapili ya Super Jackpot. Hongera sana.
Asante sana.
Lakini sisi tuna kibao hapa ambacho kimebeba namba kuanzia namba 1 mpaka nambari 4, ambazo vibao hivi ndani ndiyo kuna kiasi cha pesa tofauti tofauti. Sasa lucky namba yako wewe au namba yako ya bahati utakayoitaja ndiyo itaonesha nini ambacho umeweza kukipata ama kiasi gani cha pesa ambacho umekipata. Kuna namba 1 mpaka namba 4 na unatakiwa kuchagua namba 1 katika vibao hivyo ili uweze kupata bahati yako ya leo.
Nachagua namba 1.
Namba 1.
Bi Halima, una uhakika na kibao namba 1?
Yaani na uhakika kabisa namba 1, basi itakuwa kibao kizuri.
Tunakwenda kufunua kibao namba 1 sasa tukupatie ushindi wako.
Bi Halima sikashasikia kote kuna maokoto.
Kutoka mchezo Super.
Hey!
Kutoka mchezo Super, Bi Halima, kibao namba 1 umejishindia kiasi cha shilingi milioni 5.
Cha shilingi milioni 5.
Hongera sana.
Hongera sana.
Asante, nimefurahi sana jamani, nimecheza sana lakini sijawahi kushinda.
Ulivyosema kwamba nina uhakika na namba 1, ni namba yako ya bahati.
Hiyo ndio ilikuwa namba yangu ya bahati leo, nikasema namba 1 hii.
Alafu kama nikupe siri ya mchezo, Bi Halima namba yake pia inaishiwa na 1 1 1, ziko 3.
Okay, ndio. What a cool. Oh my God, I'm scared.
Hongera sana, utapigiwa simu tukupe utaratibu namna gani hii pesa inaweza ikakufikia.
Asante. Aya, asante sana.
Asante sana, wasalimie Kigamboni.
Karibu sana.
Asante. Nimekaribishwa eh?
Wewe tena.
Karibishwa Kigamboni.
Jamani, shilingi milioni 5 imeenda kwa Bi Halima kutoka pande za Kigamboni.
Bi Halima Jumanne, miaka 32, muuguzi.
Jumapili hii.
Natamani ningekuwa najua ana muuguzi hospitali gani.
Alo, hapo tujamuuliza hospitali gani?
Sababu nishakaribishwa Kigamboni.
Lakini sasa si mambo haya yanakuwa yana testimony.
Mimi nimekaribishwa Kigamboni.
Wewe tena umelishikilia.
Twende tukampigie simu mshindi wetu wa pili.
Twende tukampigie mshindi wa pili.
Tujue naye anachagua kibao gani kati ya 2, 3 na 4 vilivyosalia. Kijana.
Milioni 5 Bi Halima.
Anaanza Jumatatu kesho maresh kabisa.
Sio Jumatatu tu, mwezi ndio kwanza umeanza anza, tarehe 6 tu leo.
Kabisa kwa sisi kwa Kigamboni hapo kashalipa kodi ya nyumba mwaka mzima.
Hatari sana.
Change imebaki.
Ndio.
Pale mtaji, marejesho, mambo yote fresh. Niamini. Simu inaita mshindi wetu wa pili.
Umeshampangia hadi
Yaani mimi naona kabisa. Sasa pale kama kodi ya kama analipa 250,000.
umeshampangia. Kama anaweza kama yuko peke yake, chumba sebule, choo ndani.
Kodi ya miezi 10 ndo mwaka inatosha pale milioni 2 kama naye kabisa. Rejesho tunaweza.
Halo, habari?
Salama.
Hello, mambo vipi?
Poa.
Naitwa Rajab Dizo, niko na Dolly Dolly live kabisa muda huu hapa ITV. Umeshiriki mchezo Super.
Leo ni wadada.
Ndiyo, nimeshiriki sana, yaani nimeshiriki sana.
Hongera sana kwa kushiriki. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Wadada wote wameshiriki sana.
Naitwa Nadra Juma, natokea Mikocheni.
Unaitwa
Nadra Juma,
Nadra.
Nadra anaonekana kwa nadra sana.
ndiyo.
Nadra Juma, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 29.
Unajishughulisha na nini?
Ni mwajiriwa tu.
Okay, basi kwenye jackpot yetu ya leo siku ya Jumapili, wewe ni mshindi wetu wa pili. Hongera sana.
Asante, asante sana.
Lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, lakini yote ni nzuri tu.
Yote ni nzuri.
Mimi, Dolly na Watanzania wengine wote hatujui umeshinda kiasi gani. Dhamana ya kutambua ushindi wako iko mikononi mwako. Mshindi wa kwanza amechagua kibao namba 1, lakini hapa studio kuna kibao namba 2, namba 3 na namba 4, vyote vimefunikwa.
Ndio. Ehe, ndio.
Namba 1 tu ndo kiko wazi.
Kwa sababu aliyetoka kabla yako alichagua hicho na tumekifunua, amejipatia ushindi wake.
Ndio.
Kwa kuna kibao namba 2, namba 3 na namba 4. Wewe unachagua kibao namba ngapi ili tufunue tujue ushindi wako ni shilingi ngapi?
Naomba nichague namba 4.
Namba 4 chini kabisa.
Unachagua kibao namba 4.
Haya, kibao namba 4.
Okay, tunakwenda kufunua kibao namba 4.
Nadra huyo jamani kachagua kibao namba 4. Aha, leo
Hongera sana, kibao namba 4 umejishindia kiasi cha shilingi 2,500,000.
2,500,000.
Asante.
Hongera sana, tutakupigia simu mara baada ya kipindi.
Asante sana. Asante, hamna shida, asante.
Lakini pia aliyechagua kibao namba 1 yeye alijishindia shilingi milioni 5. Lakini kama ungechagua kibao namba 3 ungekuwa umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1.
Ndio. Bora nilivyochagua namba 4.
Kama ungechagua kibao namba 2 ungekuwa umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1,500,000.
Ndio.
Hongera bwana, umepuna.
Hongera sana kuchagua kibao namba 4.
Asante.
Asante.
Haya, asante sana.
Yes.
Kitu nilichokipenda kwanza siku ya leo, wadada wote ambao wamepokea simu na kujua ITV ndo inapiga na mchezo Super, wamepiga nimeshiriki sana, eh?
Wadada. Alafu inaonekana hawakuwahi kubahatika kuwa washindi.
Hawakuwahi kubahatika, maanake wameitoa kabisa nimeshiriki sana, alafu ni waajiriwa, lakini walikuwa wanapiga, hiyo inaitwa side hustle hiyo.
Wametoa moyoni. Side hustle, Yaani huu mwodo hapo sana.
Okay, wanapiga side hustle.
Kuna yule muuguzi na huyu ni mwajiriwa. So kama unavyoona mtazamaji ambao umeshiriki, alichagua namba 1 alipojishindia shilingi milioni 5.
Mwajiriwa
Namba 2 hakikuchaguliwa lakini kilikuwa kina shilingi milioni 1,500,000. Namba 3 hakikuchaguliwa lakini kilikuwa kina shilingi milioni 1. Namba 4 kilichaguliwa na kilikuwa kina shilingi milioni 2,500,000. Ukijumlisha yote hii unapata shilingi milioni 10.
milioni 10 baba.
Hawa ndo mamilionea wetu wa leo, mchezo Super. Jichagulie zaidi. Jackpot bado inaendelea, tafadhali endelea kushiriki kwenye The Base pale. Kuna shilingi 300,000 kwa watu watano ambao wanakamilisha idadi ya shilingi milioni 1,500,000. Lakini pia kwenye taarifa ya habari saa 2 bado pia kuna shilingi milioni 1 kwa watu watano. Endelea kushiriki. Au kuna shilingi milioni 5 iko pale kwa ajili yenu. Kuna mini jackpot Jumaa Alhamis pale, kuna smartphone zinatolewa shilingi milioni moja moja. Bado pia Jumamosi inakuwa ni ya kupamba kabati lako vizuri la jikoni kule, kupamba sebule yako na smart TV pamoja na home theater. Lakini jikoni inakuwa ni vyombo vya jikoni vyenye thamani ya shilingi milioni 1, lakini pia unapewa na shilingi 500,000. Haijaishia hapo, bado pia unapewa na shilingi milioni 1,500,000 pia, wewe tu ndo unachagua.
We. Yeah. Yaani kwenye hasa kwenye jiko pale, kwenye jikoni pale.
Na Jumapili kama hivi hadi shilingi milioni 10. Yeah.
Inaweza kama unapewa ile hasa kama unaona kama kabati langu sasa hivi halina hadhi, kile kila kitanda unaweza ukaenda kuchukua tena na kabati lingine.
Yeah, sure. Kabisa kabisa.
Safi kabisa.
Yo, till next time, mchezo Super, jichagulie zaidi.
Mambo ni super. Yeyo.